Kitu kingine nataka niwaambie mashabiki zangu, kuna video iko nazunguka kwenye media, kwenye TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, anyway. Wanaume wawili Waarabu wamevaa vilemba na makanzu, wanapeana kiss, wanakisiana, wanahagiana kama mtu na mtu wake. Ndugu zangu, baadhi ya watu ni dalili za kiama. Kuna wengine niko naona komenti zao wanasema ni Waislamu. Sio Waarabu wote ni Waislamu ndugu zangu. Sio kila Mwarabu ni Muislamu. Kuna baadhi ya Waarabu si Waislamu. Na hata akiwa ni Muislamu, kila mtu ana matendo yake mabaya. Kuna matendo mabaya ya siri na kuna matendo ya dhahiri. Kwa hiyo ndugu zangu, mkitaka kuhukumu msiwe mna hukumu kuhusu dini. Kivazi tunavaa sio tu cha Kiislamu. Mungu ametuambia tuvae stara wanawake, tuonekane wanawake wa heshima. Hakusema tu Waislamu, alisema wanawake wa dunia nzima. Pia na wanaume wajiheshimu. Sasa kwa hiyo sio kila anayevaa kanzu ni Muislamu, au si kila anavaa kanzu ni shehe, au si kila anavaa kilemba ni Muislamu au ni shehe. Baadhi ya wengine ni kivazi tu cha kawaida. Kuna baadhi hata wa Nigeria kwenye mamuvu wanavaa makanzu ya Kiislamu na sio Waislamu. Sasa kwa hiyo ndugu zangu, mkitaka kuhukumu, msihukumu kuhusu dini, muhukumu mtu mwenyewe. Na kwanza hakuna mtu akuja kuhukumu, bali inasikitisha tu sababu ni uchungu kwa jamii vile vitu wanavyovifanya. Wanaaibisha dunia, wanadhalilisha dunia, wanadhalilisha baadhi ya watu, wanadhalilisha baadhi ya wazazi, baadhi ya jamii, new generation. Lakini wasiseme eti ni Waislamu, wanaweza wakavaa vile na sio Waislamu. Kivazi ni kivazi, naweza nikavaa hivi jilbabi na siko Muislamu. Tizama Dar es Salaam pale Tanzania, na wasiyekuwa Waislamu wanajitandia. Hutojua Muislamu ni nani na siko Muislamu. Maana yake ni kivazi ndugu zangu. Msichukulie kila mwenye kuvaa kanzu ni Muislamu, kila mwenye kuvaa jilbabi ni Muislamu. Wengine wanajistiri tu. Anaona cha tu ni jistiri, ni nguo ya heshima, sababu hata mitume wetu walikuwa wanavaa hivyo. Maswahaba mitume wanane walikuwa wakivaa nguo za kujistiri, wanaume mpaka wanawake. Wanawake wanavaa majuba.